Leo nikiwa hapa jijini Dar es Salaam katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, nimepata nafasi ya kuweza kukutana na kijana Musa Saidi, yeye akiwa ni mzaliwa wa mkoani Kigoma katika wilaya ya Uvinza, na katika safari yake ya kimasomo hatimaye kuja hapa jijini Dar es Salaam katika chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM. January Benson Kizito ambaye amekuwa akihusika katika mambo mbalimbali ya kijamii katika mkoa wa Kigoma na nje ya mkoa wa Kigoma katika shughuli za afya, maji, elimu, mazingira na mambo mengine mengi amekuwa akihusika na wanajamii katika kuweza kuchangia mambo mbalimbali. Kijana huyu Musa Saidi, ilikuwaje kuweza kukutana na January Benson Kizito na amewezaje kufadhili masomo yake hadi kufika hapa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam? Hayo yote tutayasikia kutoka kwake kijana Musa Saidi ambaye yuko hapa jijini Dar es Salaam katika chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Musa Saidi, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika programu ya Electronic Science and Communication mwaka wa pili. Ni mzaliwa wa mkoa wa Kigoma katika wilaya ya Uvinza. Nimeanza safari yangu ya masomo nikiwa katika shule ya msingi Uvinza ambapo nilipata alama za kuniwezesha kwenda na masomo yangu ya sekondari, ambapo nilichaguliwa shule ya sekondari Luchugi ambapo pia inapatikana katika wilaya hiyo hiyo ya Uvinza. Wakati namaliza elimu yangu ya sekondari, kulikuwa na shida za kiuchumi katika familia yangu kulingana na hali ya kiafya ya bibi yangu ambaye alikuwa anasumbuliwa na saratani. Kwa hiyo wakati namaliza kidato changu cha nne nilifanikiwa kupata alama za kuniwezesha kuendelea na masomo yangu ya advance, lakini kulingana na hali ya uchumi ilikuwa ni ngumu kwangu mimi kuendelea na masomo yale. Kwa miezi kadhaa ambayo ilibidi niwe tayari shuleni hiyo 2021 ambapo ilibidi nianze elimu yangu ya advance, sikufanikiwa kwenda kulingana na hali ya uchumi. Kwa hiyo nilikaa nyumbani kama miezi miwili nikiwa sina ramani yoyote ya elimu yangu. Kwa muda ule nilikuwa niko tu nafanya shughuli za kusaidia kazi za nyumbani, labda kazi zingine ndogo ndogo za mtaani kwa ajili ya kujiongezea kipato tu cha kawaida. Kuna siku nikiwa katika kazi zangu, nakumbuka nilikuwa nafanya kazi sana kwenye gereji, nilikuwa naosha magari pia kama mtu wa kusaidia fundi. Kuna mzee mmoja pale akanifuata, akaniuliza, kijana vipi? Kidato cha nne haukufanikiwa kuwa na alama za kwenda advance? Nikamwambia alama zangu ni nzuri na nimepata shule ambapo ilikuwa inaitwa Bihawana iko Dodoma. Lakini kulingana na hali yangu ya kiuchumi na familia yangu kwa ujumla nimeshindwa. Mzee yule akanipa suggestion au maelekezo kwamba kuna mtu anaitwa Benson Kizito, anaitwa January Benson Kizito. Ukienda kwake anaweza kukusikiliza, kama atalizishwa na maelezo yako anaweza kukusaidia. Basi baada ya kukutana na yule mzee na kunielekeza kwamba kuna mtu ambaye anaweza akanipa msaada ambaye alikuwa ni Bwana Benson Kizito. Yule mzee alinipeleka kwa Benson mwenyewe. Tulipofika pale nikajielezea hali yangu ya kimasomo kwamba ufaulu wangu ni huu, na akaona kabisa kwamba ufaulu wangu ilikuwa ni division 1 ya point ngapi. Nikamwelezea kila kitu kuhusu hali yangu. Basi ilikuwa ni kama siku ya Jumatano jioni hivyo. Bwana Kizito akaniambia jiandae, Ijumaa hii itakuwa ni mwisho wewe kuwa hapa. Weekend inabidi uwe umeanza safari yako kwenda Dodoma kwa ajili ya masomo yako. Kiukweli ni siku ambayo nilikuwa na furaha sana, maana nilikuwa naona kama vile safari yangu ya masomo ndio imeishia kidato cha nne. Nikafanikiwa kweli kwenda advance, nikaanza vizuri kidato cha tano pale nikiwa kwenye combination ya PCM. Nimesoma pale form 5 mpaka form 6, nikafanikiwa kumaliza, nikapata alama ambazo ziliniwezesha kufika mpaka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Katika programu yangu nimesema ilikuwa ni Bachelor of Science in Electronic Science and Communication. Nikafanikiwa kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini mpaka sasa bado January Benson Kizito ni msaada mkubwa sana kwangu kwenye mambo ya kiuchumi na ushauri kama mzazi tu.
Kwa hiyo kwangu mimi Benson Kizito ni zaidi ya msaada, maana amekuja muda ambao sina matumaini tena ya kuendelea na mambo yangu ya kielimu. Kwa hiyo kwangu mimi ni mtu wa maana sana. Nakumbuka kuna siku aliwahi kunipa neno ambalo mpaka sasa hivi lipo kichwani kwangu. Aliniambia, "Musa, nakukopesha imani, wewe utanilipa heshima." Hilo neno mpaka sasa hivi haijatoka kichwani kwangu, kwamba mimi nakukopesha imani, wewe utanilipa heshima. Wito wangu kwa vijana wenzangu ni kwamba kwenye maisha yetu ya kielimu, maisha yetu ya kila siku, tusikate tamaa, kwa sababu Mungu yupo na sisi muda wote. Mungu yupo na sisi muda wote, lakini pia kama ilipangwa wewe kufanikiwa kupitia njia za kielimu, hautakiwi kukata tamaa, kwa sababu muda wote mambo yanaweza yakabadilika. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi niko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Namshukuru sana Bwana Benson Kizito kwa msaada wake. Ya, sina mengi ya kuongea zaidi ya